Mtazamaji wa Rama K Online, mambo vipi? Karibu tena kwenye hotspot yako ya entertainment. Mimi hapa ni update wako wa kila siku Rama K. Sasa kuna moja kati ya story ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii right now ambayo inamhusu mkali wa kujulikana kama Willy Paul ambaye ameweka post kama mbili tatu hivi zenye utata kwenye Instagram ya kwake, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana wakawa kwa ukaribu sana naye kutaka kujua nini ambacho mshikaji anataka kutuambia. Kuna post ambayo aliweka siku mbili zilizopita kuhusiana na swala zima la baadhi ya wasanii wa hapa 254, wasanii wa kiume ambao kulingana Willy Paul mwenyewe alikuwa anadai kwamba wanajihusisha kwenye mapenzi ya jinsia moja. Na nataka nitumie tu lugha ambayo mwenyewe aliitumia kusema kwamba wasanii huku nje wanafunguliwa boot. Unaona? Kuna video ambayo alikuwa ameiweka na kusema hichi ambacho nimetoka kuambia right now, lakini masaa kama 24 waliopita pia aliweka post ya kwake ambayo ilikuwa na caption kama hivi. Nataka nikusomee moja kwa moja. Kaandika hivi: "Are you ready for the expose of the century? You can't be talking shit about me na nyinyi ni wanaume wazima and you know very well that I know your dirty secret. Sorry but I'm letting it out guys. Our industry naona wanaume wanageuzwa wanawake kwa giza. Oh Lord, in my album pia nimewachana mbaya. Madem, imagine ni chali yako mchana na usiku ni dem ya mzee fulani. Album inawachonga wote. Sema ngwe sai uone." Hiyo ndio caption ambayo Willy Paul alikuwa ameiandika, na nadhani kwamba kwa jicho la haraka haraka kwa mtu ambaye unafuatilia sana industry, Willy Paul yupo kwenye mchakato wa kuweza kuachia album, na kuna baadhi ya watu ambao wamedrop kwenye comment section na kusema kwamba mshikaji anatafuta kiki ama clout chasing kiasi kwamba anataka a boost album ya kwake sababu haijatoka. Sasa pia moja kati ya kitu ambacho kimefanya pia watu wakapigilia msumari hichi kitu ni kwamba alikuja baadaye pia kwenye post fulani akaiweka na kusema hivi, anawapatia wasanii masaa 23 waweze kumpigia simu na kuomba msamaha, waweze kuapologize kabla hajawa expose. Unaona, kumbuka album ya mwisho ya Willy Paul iliachika mwaka uliopita, album ambayo inajulikana kama Songs of Solomon. Sasa yupo kwenye mchakato wa kuachia album nyingine. Sasa inabidi ustick around na Rama K Online, usicheze mbali, hakikisha kwamba upo na sisi kwa ukaribu sana kwa ajili ya kuweza kupata update za matukio yote, sababu hii ndio hotspot yako ya entertainment. Mimi hapa naitwa Rama K.